Simba wote mliojitokeza, na kingine nashukuru meneja wa habari na mawasiliano wa kitengo cha Simba ambaye anafanya kazi nzuri sana. Sisi kama bodi ya Simba tunaitambua hilo na tumemboreshea huyu, tunamwona anang'aa. Huyu anaitwa Ahmed Ally, hana ubaya ila ana neno ubwela unaendelea. Tuombe tu wana Simba, kama mnavyoona hapo, brandi zote za Simba zipo hapo, jezi zipo hapo, tumewasogezea, tiketi zipo hapo. Tutokeze kwa wingi sana kwa umoja wetu, kama inavyosema Simba nguvu moja. Tuujaze Mkapa kwa umoja wetu kama tunavyofanya siku zote, na tujae kwa wingi zaidi kulikoni siku zote, ili Waarabu wajue hapa kuna Simba. Ila sisi tulivyo ni wastaarabu, tuwaombe wana Simba twende kama watu wa mpira, tuangalie mpira uliokuwa bora. Uongozi umejitahidi kusajili timu bora na itaendeleza ubabe wake kama ilivyo kawaida, ila ni wasihi tu tusiweke chupa, tusirudishie chupa, tusifanye nini. Sisi wa Tanzania chini ya rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anasapoti michezo hapa nchini, nisingependa kuona mwana Simba anashika chupa ya maji na kurusha uwanjani. Tuwe wamoja kama inavyosema siku zote, Simba nguvu moja. Alafu Ahmed Ally hajui kama mimi shughuli zangu siku hizi mimi nakaa Kibaha mimi. Yeah. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu umekuja kwenye eneo ambalo mimi nipo. Lakini hao hawajui, vijana wangu wote hawa hawajui kama niko Kibaha. Wananitaniaga tu kafungua redio yule kafanya nini kafanya nini, lakini mimi niko Kibaha. Mimi sasa hivi ni mkazi wa Kibaha. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wote, nawakaribisha. Mimi ni mtu wa burudani kama mnavyojua, tutaendeleza burudani kwa ajili ya kujaza uwanja. Na baadaye mimi kama kawaida kwenye sehemu yangu lazima nipige mziki. Mimi mtu wa burudani. Simba, niwashukuru waandishi wa habari wote mliojitokeza kwa ajili kuhakikisha kwamba klabu yetu ya Simba inafanya vizuri na tutaendeleza kufanya vizuri, au si ndio Ahmed? Nishukuru sana. Mkutano sio wangu, mkutano wa Ahmed Ally, mimi nimevamia, lakini wana Simba tuseme tumevamia. Nimekuja kwa sababu nimeona jezi nyekundu ipo. Kwa hiyo lazima nisogee.
Ubaya ubwela.
Asante sana.
Mama we.
Asante, asante.
Ndugu zanguni wana Kibaha bana, kabla sijasahau, yule bana aloshinda hela yule, kuna dada anataka namba yake hapo. Mazungumzo ya biashara za vingine, lazima hiyo hela tuanze kuitumia watu wa mjini kabla hajafika nayo Kilosa, kwa sababu akienda Kilosa ataenda kulima matikiti tu. Sasa ni bora tukaanza kunywa naye hapa, kutumia naye, ikienda mjini, akienda kwao Kilosa akamalizie shughuli ndogo, akodi mashamba ama anunue mashamba, alafu aendelee na kilimo.
Meisha chelewa.
Lakini tayari wakati huo ashamwagilia moyo na wa mjini.
Fanya maokoto huko. Mimi tayari mwenzetu milioni 100 unacheza.
Ndugu zanguni wana Simba, tarehe 22 tuna kibarua kigumu kweli kweli. Ni lazima kila mwana Simba akalitambua hilo. Ni lazima kila mwana Simba akafahamu ugumu wa kazi iliyopo mbele yetu, lakini akafahamu ukubwa wa kazi uliopo mbele yetu na mlima mrefu ambao tunapaswa kwenda kupanda siku ya tarehe 22. Mtu asichukulie poa poa kwamba itakuwa ni mechi nyepesi kwa sababu tu tuko nyumbani. Mechi inakuwa nyepesi kwa sababu tuko nyumbani, lakini kuna kazi kubwa nyuma lazima tuifanye, ndio hiyo kazi inakuwa nyepesi. Na wepesi wa hii kazi unafanywa na sisi mashabiki.
Kwa maana mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani tarehe 22, twende kwa pamoja kwa nguvu yetu tukaifanye kazi hii kuwa nyepesi. Kama tukitegeana wengine wakabaki nyumbani, niwahakikishie tu mechi hii ama kazi hii itakuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe wana Simba wa hapa Kibaha, MC Kisoda pamoja na tawi jipya, changishaneni vya kutosha, kodisheni magari ya kutosha. Tarehe 22 tuwaone Dar es Salaam, tuwaone Benjamin Mkapa kwa pamoja. Twendeni tukaifanye kazi ya kumtoa Al Ahly Tripoli. Ndugu zanguni, pamoja na kwamba tumezoea kufuzu kuingia hatua ya makundi ya michuano ya CAF, lakini safari hii ni tofauti sana. Kwanza, hatujawahi kucheza na Mwarabu katika kuwania kufuzu kwenda hatua ya makundi. Mara nyingi tunapataga timu za kusini mwa Afrika. Tulipata Nkana, tukawapata Power Dynamos, tukawapata FC Platinum, tukawapata UD Songo. Safari hii kwa mara ya kwanza tumepata timu kutoka Afrika Kaskazini, tena Libya. Maana yake ni kwamba tumepata mtihani mpya, tumepata changamoto mpya, tumepata kizuizi kipya, lakini tumepata kizuizi kigumu kweli kweli. Ila inawezekana kukiondoa hicho kizuizi kama wanasimba tutashikamana kwa pamoja, tutaungana kwa pamoja kwenda kuifanya kazi ya kumwondosha Ahly Tripoli. Mechi ya kule Libya ilikuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kwa sababu mashabiki hatukuwepo uwanjani siku hiyo. Mechi hii ni mechi kwa ajili yetu sisi mashabiki. Wachezaji wameshafanya kazi ya kuisaidia Simba kutoka salama pale Libya, tukaondoka bila kufungwa na kupata sare ya bila bila. Kilichobaki ni kipande chetu mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kufanya kazi ya kumpelekea pumzi ya moto Ahly Tripoli, mnyama aende hatua ya makundi. Kwa hiyo ndugu zanguni, kila mwana Simba wa hapa Kibaha na mwana Simba wa Tanzania nzima atambue ya kwamba anao wajibu mkubwa wa kwenda Benjamin Mkapa tarehe 22 Jumapili kwenda kutimiza wajibu wake. Na tumeshasema ya kwamba tarehe 22 tunakwenda kumkaanga Al Ahly Tripoli. Kwa tiketi utakayonunua hiyo, umenunua mafuta ya kwenda kumkaangia mpinzani wetu. Tiketi utakayonunua, umenunua mkaa wa kwenda kumkaangia mpinzani wetu. Tiketi umenunua gesi ya kwenda kumkaanga mpinzani wetu. Tiketi utakayonunua, umenunua silaha muhimu ya kwenda kumkaanga mpinzani wetu. Kwa hiyo sio tu tiketi ya kuingia uwanjani, lakini tambua ya kwamba ulichokununua kina faida kubwa kuisaidia Simba yako kupata ushindi tarehe 22. Tumeona wapinzani wetu tayari wameshaingia Dar es Salaam, tena wameingia na mkwara mzito, wamekodi mabaunsa wengi kinoma. Mabaunsa waliokodi wanatoa taswira mbili. Kwanza, wamedhamiria ubaya ubwela. Pili, wamejipanga haswa haswa. Tatu, wanatambua ugumu uliopo, ndio maana wamekodi mabaunsa wengi kwa ajili ya kwenda kuwasimamia na kwa ajili ya kwenda kuwalinda. Hii ituamshe wanasimba, tufahamu na tuone ya kwamba hii vita sio nyepesi hata kidogo. Lini umewahi kuona timu inakuja Tanzania Timu inakuja kucheza na Simba alafu akakodi mabaunsa. Huu ni mwaka wa 7 tunashiriki michuano ya kimataifa mfululizo. Lini umewahi kuona timu imekodi mabaunsa kuja na kwa kodi mabaunsa kwa ajili ya kuwalinda? Hii ndiyo mara ya kwanza wanafanya hivyo. Na kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu hii mechi wanaitaka kweli kweli, kwa sababu wanafahamu ugumu na ukubwa wa hii mechi. Ndiyo maana wamejipanga vilivyo, ndiyo maana wamekodi mabaunsa, ndiyo maana wamekuja kamili gado. Sasa mabaunsa waliowakodi kujumlisha mashabiki wa Simba waliopo nchi hii wepi ni wengi. Tafsiri yake ama jibu lake ni kwamba sisi ni wengi zaidi kuliko wao, ni wengi zaidi kuliko mabaunsa wao. Maana yake tunapaswa kwenda kuwaonesha uwanjani siku hiyo kama pamoja na wote mliokodi, lakini bado hamuwezi kufanya lolote mbele ya nguvu moja ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tuitazame hili swala.